Wewe Salama sijui nini, Salama sijui nini. Mimi nitalipwa na Mungu baadaye. Huyu Khadija mnaosemaje atafanya mabaya, simkatalini binadamu. Lakini siwezi eti nikasema mmeongea nyinyi niyafuatilishe hivi.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Nipo hapa bwana na Salama. Salama bwana, watu wamekuwa wakikupa ushauri mwingi sana, hasa baada ya kuwa umeshaingia pale. Ni kama mtu fulani umepata pesa, labda umecheza lottery umepata pesa, watu wanakushauri sijui fanya biashara, huyu jenga, huyu nunua gari, huyu fungua hiki, huyu fungua hiki. Wewe msimamo wako ukoje?
Na ndio maana naambia maneno ya watu uyasikilize. Sio kila mtu anayekwambia basi wewe kwenye moyo wako kajiwekea tu kaniambia unayajaza, kaniambia unayajaza. Unakuwa una akili yani ambazo hazitoendelea. Na kwa sababu ni watu wanavyoongea, wanavyofanyaje, mimi nachukulia tu kawaida. Na pia siwezi nikawadharau watu wote. Mtu akiongea na mwangaza mimi. Kweli yote ni ya Mungu. Ila siwezi nikasema kwamba eti mimi hicho kitu nimekisikia nifanye basi kitu changu kiwe hivi. Jamani, sio kweli. Najua kuna watu ambao inawauma kwamba mimi nilivyomsaidia Khadija, kila mtu mwingine yani inamuuma kabisa kwamba kwa sababu gani kamsaidia huyu Khadija na alimfanyia hivi na hivi. Jamani, sisi ni binadamu na mambo yote ni Mungu ndo anajua kwamba wewe utaishia wapi au utaendelea wapi. Kwa maana hiyo jamani, msiniseme kivile mwenzenu, mimi ni binadamu kama mlivyo nyinyi.
Watu wanakuona mpaka kama huna akili hivi unavyofanya vile, unajua kabisa kuna hatari na bado unamweka mtu ndani.
Ni kawaida. Afu kwenye hii dunia usiposemwa, wewe kivuli chako kimefukiwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida jamani. Mimi kusemwa nimeshazoea. Ila jamani, msiongeza kitu mpaka kikapitiliza basi. Ongeeni vitu ambavyo basi vya kawaida. Bwana Salama hivi, lakini mtu wewe Salama sijui nini, Salama sijui nini. Mimi nitalipwa na Mungu baadaye. Huyo Khadija mnaosema atafanya mabaya, simkatalini binadamu. Ila kwangu mimi ninavyoishi naye, sikuwahi hata siku moja kumuona baya lake alonifanyia. Kwamba niseme he, kwamba niseme Khadija kanifanyia baya hili, sema la haki sikuwahi. Kwa maana hiyo hata nyinyi jamani mnavyoongea, mimi siwezi kuyashika yote na mimi ni binadamu. Kweli naongea, siwezi nikafumba midomo. Sawa ongeeni. Sawa nimeyachukua, nimeyaweka kifuani, nimeliwaongea. Lakini siwezi eti nikasema mmeongea nyinyi niyafuatilishe hivi. Kila mtu jamani na roho yake. Na pia roho hizo mbaya pia hazitakiwi kwenye hii dunia jamani.
Lakini mtu alishakufanyia mabaya, yani wao wanategemea kwamba uwalipizie na wewe, yani na wewe ulipize.
Ndio hapo naporudi nyuma jamani, msione na watukana, msione na wadharau. Akili zetu zinakuaga fupi. Hatuangalii maisha yanaendaje.
Sisi maskini sasa. Unaposema akili zetu zinakuaga fupi, najua hapo wewe unajiweka, lakini unataka useme akili zenu zinakuaga fupi.
Hayo nimemwambia Juma, sikuambia watu nyingi jamani, msikae mkanijaji kwamba Salama hatudharau. Simdharau mtu. Ila yule mkaka ameniuzi ndio maana nikamchamba vile. Ila sisi yani niseme hadi mimi mwenyewe pia najumlisha. Sio kwamba mtu mwenye hela ana roho mbaya. Mbona wapo wengi tu. Tunasikia hadi kwa mataifa habari kamchoma mfanyakazi pasi, kafanya hivi. Si pia ni mtu mwenye hela zake. Kwa maana tunasema hivi, sisi binadamu akili zetu waga zinakuaga fupi. Mtu kwa kufanya mabaya nimlipizie na yeye mabaya zaidi. Unatafuta unapata faida gani? Kifanya Khadija alinifanyia ubaya ule, basi mimi ningesemaje? Siendi kwa waganga, siendi kwa wapi, sifanyi vitu vya kishirikina. Nimsemee Khadija, nimkimbilikia na hela pale kule bondeni, nikamwitia Khadija wanaume wamfanyie vibaya. Ndio alichokuwa nakitaka wao. Kwa sababu ni ubaya huo. Mimi siendi kwa mganga, ubaya gani nitakaofanya zaidi ya huo? Ni mzuru basi. Khadija tu ni mzuru afanye maisha yake. Au nichukue hata kisu nimchome nacho afe. Sio maisha jamani. Sisi ni binadamu na binadamu ni kusaidiana. Na fuli mwanamke mwenzangu. Mimi sio yule tu jamani. Hata nyinyi.
Hata sisi tukitaka.
Hata nyinyi pia naweza nikawasaidia.
Mbona Juma ameomba msaada umekata?
Uwezi kujifanisha wewe na Juma. Hawezi kujifanisha mtu mwingine na Juma. Huwezi jua roho yangu imekinai kitu gani. Mimi ni binadamu bwana. Dharau nazijua, mtu ananifanyia dharau pia namjua. Mtu bwana akifanyia dharau usijifanye kwamba wewe tena pepete. Unajua maaba, mimi maaba hayo sina. Tukiachana tuachane. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huyu Juma bado anarudi rudi kwako, unamsomaje, unamuelewaje anavyorudi rudi kufuatafuata?
Yaani yule panapoendea yule kuna kitu nitakachomfanyia hata kuja kuamini kwenye maisha yake. Kwa sababu kuna binadamu wengine jinsi walivyo na akili zao zilikuwa fupi. Yule pale anachokitaka yeye akanigombanisha na yule mwanaume mimi na mume wangu, nitoke pale nije tena kuendelea kudanga. Maisha yao mimi jamani siyataki. Huwezi mtu kanipokonya tonge langu mdomoni. Yaani pakiendelea yule nitajua namfanyaje kwa sababu anataka kunirudisha nyuma nilipotoka. Na wakati mimi sasa hivi nataka niangalie maisha yangu yanaendaje.
Na mama yake bado anakuja. Ni mama yake Juma ni kama hawapendi vile Khadija anavyokaa pale ndani, au ni kwamba wanakuonea huruma wewe?
Ndio nakuja popo. Kila mtu sidhani kwamba kila mtu anakupenda. Watu wengine wana wivu wa maendeleo. Kwa sababu gani kakatoka maendelea? Hivi unajua bwana kuna mtu mwingine anakuchekea kwa sababu ni maskini.
Hey, ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu huna maisha ya kuendelea. Utachekewa wewe na kila binadamu. Hey, jambo, hey, pata maisha. Unapita kabisa yule mama ulikuwa unamsalimia masaa 24. Sasa hizi shikamoo mama kama hakuoni. Yaani anakuangalia hivi. Mama shikamoo kama hakuoni. Mwisho wa picha anaweza kukwambia shikamoo wewe.
Hii naona kama kuna watu wanachukiwa kisa tu kufanikiwa.
Hey, asikwambie mtu wewe. Sio kufanikiwa kupitiliza. Mtu saingie tu maskini ulikuwa na kijumba chako kichumba chako kimoja ulikuwa unaishi. Utaongea na kila mtu. Mungu akujalie umeokota hata maisha wapi. Ila umeokotea wapi? Jenga vyumba vitatu au vinne. Uliokuwa unamsalimia yule, anajifanya wote nashikamoo mama kama hakuoni. Maisha ndivyo yalivyo jamani. Ila mimi naona roho zile jamani, sijui niseme ni roho za kimaskini au ni roho tu mbaya ya mtu. Mimi sielewagi. Kwa maana hiyo pale ile pale mama mkwe siwezi nikamsemea ubaya hapo, siwezi nikamsemea pia mazuri. Uwezi jua. Labda na yeye pia roho inamuuma. Alikuwa anafurahi kipindi kile nipo na mwanae, maisha yangu ya mimi na wewe tu. Maisha yanaendelea, 200 kaniunga tupike ugali. Sasa hivi hawezi kufurahi kila kitu kipo ndani na hela anachezea. Sasa ingia amekaa na mwanae amepanga kitu kama hicho. Tena tukamharibie Salama, utajuaje? Hey. Mwenzangu waka sitaki binadamu wa hivyo jamani, sitaki. Siwasemei mabaya ila sihitaji. Maisha yangu mimi nataka tu yaendelee, maisha yangu kama maisha yangu. Kama Mungu kanipangia jamani, sikatai nyinyi ni watu ambao mnaona kila mtu na maono yake. Kuna mtu mzima mwingine anaona kumbe maisha yake yatakuwa hivi. Siwezi jua, una watu wengine kama Mungu anavyojiona. Kwa maana mimi kama Mungu kanipangia siwezi kubisha. Hao nitajua nafsi yangu naifanyia vipi kitu gani. Ila mimi nachoomba yule baba jamani, yule mume wangu tuendelee maisha na maisha mwenzenu jamani, nipunzike.
Hupendezwi na hivyo wanavyokuja wanakushauri. Wewe ushauri wao unaona kweli una nia ovu, sio kwamba wewe unaona kabisa wanashauri kwamba kwa faida ya kwako wewe mwenyewe.
Na ndio maana nakwambia hivi, kila ushauri, sio kila ushauri basi nitauiba nitafanya kitu fulani. Mimi pia ni mtu mzima, sio mtoto mdogo tena. Kwa maana hata kama mtu kanishauri kitu hichi sio kwamba akiingii moyoni, najua kabisa huyu kanishauri hichi. Sio kwamba akiniumi, kwa maana kasa ila hichi kitu hichi kweli kitafanya kitu fulani. Si umeelewa? Kweli hichi kitu kitafanyaje? Lakini pia mimi ni binadamu, naenda nyuma, narudi pia na mbele. Sawa, mtu fulani kaniambia hivi. Mimi si binadamu. Yule Khadija, njia ya muongo fupi, kama na tabia hiyo nitamuona. Si umeelewa? Siwezi nikasema ndio washani pampu mambo kibao nikatoka hapo. Nimekwambia chukua vidogo vyako ondoka. Nimemsitiri, nikuja kumwambia ale ugali siku mbili aondoke. Kwa hiyo jamani, sio kama maneno, yani maneno mengine mimi yananikaa kabisa hapa. Kwamba inaweza ikawa kweli, kwa sababu mtu mwenyewe pia anamjua ndugu yangu. Inaweza ikawa kweli, he. Lakini pia napoendea pale pale, mimi ni binadamu, yeye binadamu. Na bora hata angekuwa anakaa huko, lakini tunakaa nyumba moja. Jamani, ubaya wake nitaujua tu. Kama ni kweli na ubaya wake pia nataka kufanya juu yangu. Mbona utaonekana siku sio nyingi?
Na sasa kishafanikiwa, si ndio itakuwa ngumu hiyo saa, hakuna kurudi nyuma tena.
Yote ni ya Mungu. Mwombe hivi Mungu. Mungu Bwana ni mnani wa kila kitu. Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu nimemfanyia hivi, ingia hivi afu nitajua nitafanya kitu gani. Mimi nilijua nitakuwa na maisha haya, sikuwa na waza. Na sikwambie mtu kama Mungu akupangia tu miaka mitatu minne uishi na maisha fulani utaishi nayo. Kwa maana yeye atajisumbua tu. Mimi kwa saizi Mungu kashanipangia Salama uwe na maisha fulani. Kwa maana yeye hata akifanya yeye anachotaka kukifanya atakuwa anajisumbua tu juu yangu.
Okay, mama alipokuwa anaongea pale, mama mkwe wako, niliona kuna maneno fulani anaongezea, wewe mwenzetu unakula humo ndani mapilau, unaangalia ma TV, sijui unakaa kwenye masofa.
Ndio maana nakuja kuambia pale pale ni roho ya mtu kufanikiwa na kuwekea roho ya chuki. Kwa maana hiyo ndio maana ngombe mama mkwe akuja kwa nia njema kwangu. Unajua ni mwanamke kama mimi. Mwanae anafanywa hivi atafurahi? Ndio kitu ambacho ninachokuambia. Sio kila mtu anayekuchekea kwenye haya maisha ukajua anakuchekea kwa raha, kumbe anakuchekea kwa sababu maisha yako ulikopo nayo. Baadaye atakuchukia. Yeye yani yeye akae chini ajifikirie, mwanae wa kike anafanywa vile, yeye yani angekuwa ni yeye yule, na hisi angesimama tena dunia. Leo unakuja kunifanyia mimi unamaanisha kitu gani? Mwanae hamjui tabia zake, anazijua. Unakuja kwangu mimi eti unachukia kabisa na mwanao mnaelekeana kabisa gap hivi na hivi. Mule mume wangu yupo ndani akisikia, unamaanisha ni kitu gani kije kwangu?
Na yeye kama mkweo, kwa nini siku zote hizo hajawahi kukufuata? Kwa sababu tangu umeachana na Juma, kwanza uliyumba yumba kwanza ukaga mwenyewe. Baadaye ukaja ukaingia kwa baba Aventishi.
Sijawahi kumuona akifuata ukaoje ukatishwa mapembe ukakimbilia kwa shangazi yako nikakukuta polini nimekaa peke yako. Hatujawahi kumuona huyo Juma kirudi.
Ndio maana napokuja kukwambia wana wivu wa maendeleo. Siku zote hizo sijawahi kumuona yule mama hata siku moja yupo na Khadija tena mkwe wake mwanae, maisha yanaendelea. Hata siku hii hata nikutane naye hivi njiani yule mama, mimi tu zaidi shikamoo marahaba mzima, imeisha.
Hajawahi hata kukuongelesha vipi mwanangu?
Nini?
Hata kipindi kile umeachwa hakuna chochote.
Nini aniongelesha shaisha tena mimi na mwanae. Nashangaza sasa hivi kupata mafanikio tu hivi. Wanakuja hai hai kuja kuniharibia maisha yangu. Jamani, tutakuja kupambana mama mkwe. Mama mkwe ex tunapambana. Sitaki maisha hayo.
Watu wana mpaka ex mama mkwe.
Maana mke wengine bado wanafosi. Mbona watu wanaachana wengi? Afu sio kwanza mimi sasa. Wameachana tokeo, yani nahisi hata hivyo vijibibi si tu mama mkubwa si vitu gani vile kufaga hivyo. Nao viliachwaga. Sasa mimi jamani kweli mtu kayo ning'ang'anie. Ila huwezi jua baba watu wengine wanatembea na nyota zetu. Maana tusemeje sasa?
Kwamba nyota zenu kivipi?
Mtu asengia na kashaanza kuyumba subiri nimfuatole bwege. Wewe kumbe ujue wanaume wanatembea na nyota za wanawake. Hey.
Kwamba yeye anatumia ile nyota yako kujiendeleza yeye.
Si hapa nimefeli, subiri nimfuate yule mtu fulani. Alikuwa na nyumba yule. Alikuwa na maisha yule Juma.
Ndio.
Kwa hiyo anajiona hapa subiri nimfuate Salama. Nikimfuata Salama, kile kitendo cha kukubali tu, ushaingia kingi. Unamuendeleza yeye maisha yake yanaendelea.
Kipindi kile kweli tuliona Juma ghafla anaendelea tofauti na alivyokuwa na Khadija.
Yule maisha saizi yashabugi. Yaani sasa hivi akae chini amwombe Mungu maisha yake yaendelee. Asikae kwangu mimi akanifatafata mimi jamani simtaki yule kaka. Wanaume wengine ni ving'ang'anizi. Juma king'ang'anizi sana.
Labda akakuelewa sana, anakupenda sana.
Yani pale mimi mamake mzazi, ampende mamake mzazi kwa sababu alinyonya ziwa lake lile, akamwacha mamake mzazi mpaka leo bado yupo naye pale. Anambembeleza mwanae, twende huku twende huku. Yule ndo akumpenda, sio kumpenda kimapenzi, lakini moyo wake aweke pale kwa mama yake sasa hivi. Nitafute maisha. Yani sasa hivi angeachana na mapenzi kwanza. Angetafuta maisha yanaendaje. We kidume kaa yule mwanaume mzima ukalale Msimbazi bichi. Eti Msimbazi hapa ita bichi.
Afanyeje sasa?
Abebe mchanga. Wanaume wenzake wanabeba michanga. Mtu ti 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 ti. Yule akibeba mchanga mpekea mama yake 10,000 amwambie lala hapo. Lakini hajiongezi. Alale ngwe akili yake alipelekwa Kali Monte. Jamani na mimi pia nilipotea.
Ila ulivyokuwa na sherehe alikuwa kidogo mnaweza mkakaa mjadili au ndio hivyo kwamba basi kwa sababu tayari na mume lazima nimstiri mume wangu.
Mimi mwanamke mwingine mwenzangu maisha yao hata siyataki. Mimi nataka maisha yaendelee baba. Unainuka.
Alikuwa anainuka kwenda kazini.
We hapa unainuka ukatafuta tupate maisha yaendelee. Yaani ukae hivi eti kimya, mimi nikakopeshe vijola, nikakopeshe kanga, tukae tule hela msingi. Mwisho siku ina we kwangu mimi alikopa yule baba anaenda kazini. Mimi sina maisha hayo kabisa.
Okay, labda tunapoelekea mwisho unaweza ukawaambiaje wale ambao wamekuwa wakikusema sana, Salama unapotea, Salama wewe mtu ni mchawi. Niambia hata mimi, hata wewe mtangazaji kamsanue Salama kwamba pale anapotea sana. Na mimi nakusanua kabisa, Salama pale unapotea.
Yaani napotea kivipi?
Kumkaribisha Khadija.
Jamani, sawa nimesikia maneno hata wewe ulivyoniambia pia nimekusikia, sio kama sijakusikia. Ila jamani, njia ya muongo fupi. Yaani kitu nachokuja kuambia tu nyinyi, njia ya muongo ni fupi. Mimi ni binadamu, nilimchukua kwa moyo wangu mmoja. Siwezi leo nimeshapata maneno yenu niende pale nikamfukuze Khadija ondoka. Mimi ni binadamu, yule binadamu. Kama na mambo yake hayo, ipo siku moja yenyewe pia mtayaona na tutajua tunafanyaje.
Sasa tutajua unafanyaje, unakuta tayari kashakuchukulia bwana, bwana naye kashapaga kashamchukua.
Mtajua tu. Mimi sasa hivi mambo ya kuwaso siyataki. Nimeaso sana jamani eh. Nadhani wenyewe mmeniona nimeaso na maisha mpaka hapa nilipofikia tena mimi nataka sasa hizi ninenepe. Maisha yangu yaendelee, mimi nishike mia mia mia. Leo eti mtu kurupu uingie kwenye maisha yangu we. Hey, mnanijua Salama Mpole. One day mtanichukia.
Hata kupenda tena.
Hawatonipenda tena. Watanichukia, tasema kumbe Salama ndo tabia yako. Mimi ndugu zanguni, yule Khadija yule ajifanya chizi. Siendi kwa mganga mimi jamani, kila siku nasema. Siendi sijui niende kachukue sijui kitu gani nimfanyie Khadija. Najijua mimi Khadija namfanyia kitu gani. Ngozi yake sio albino, yule atakuwa albino. Kwa sababu bwana masuala ya kuwaso mimi nimechoka jamani. Acheni tu.
Zunguka zunguka.
Maana unazunguka, unazunguka. Basi saa hizi nimekaa hapa
Lakini bwana mwenyewe ana muda naye. Maana sisi tunajimaliza.
hata muda naye chembe hana. Na ndio maana hata ninavyoongea nikasema kwamba upande wa pili na wasikiliza mwingine atakwambia Khadija hivi, unamjua Khadija mchawi? Nasikia sana ila kweli yule msichana hivi na hivi, lakini nasema Yote ya Mungu. Sasa hizi nishamshika Mungu, tujue maisha yanaendeleaje. Mume wangu mimi ana mpango wa Khadija? Hana mpango naye hata.
Yupo busy na mambo yake.
Aka, yupo busy mwenzangu na maisha yake. Yule ni mwanaume, sisemi kama anao wanawake, atajua mwenyewe huko akiwa nao. Lakini kwa maisha yangu mimi alikuja kwangu, jamani yupo busy yule kaka wa watu. Namshangaa Juma mzee, sio mwanaume wangu handsome boy jamani. Sitaki kumuonesha mume wangu mimi, nipo kana nini? Ya nini mumuone mume wangu?
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.